Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati namuinua unaweza ukasimama mahali hapo. Simama mahali ulipo tafadhali, simama mahali ulipo.
Amen.
Unayeweza kusimama, kama huwezi unaweza ukaendelea kukaa hivyo hivyo. Amina. Unaweza kusimama mahali ulipo, unaweza kusimama. Uchape makofi mengi wakati anapita mbele, analetwa na mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Karibu mwalimu, msogeze mtumishi wa Bwana.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono mahali ulipo, punga mkono mahali ulipo, punga mkono, punga mkono, punga mkono katika mkutano huu mahali ulipo. Amina sana. Basi saa hii ni wakati wa kujifunza neno la Mungu kwa awamu ya kwanza.
Okay, now this time is time for word of God.
Yuko mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria atakuja mahali hapa.
There is a servant of God from Nigeria will come here.
Kwa hiyo ninaomba utulie usikie.
Beloved, get come down.
Mara baada ya Nigeria ataimba waimbaji hawa wawili ambao wanadai nyimbo.
And thereafter Nigerian bishop. And those singers shall sing.
Then after tutakuwa na neno la Mungu kwa ufupi na kufunga mkutano huu.
And thereafter we shall have the word of God of this meeting.
Haleluya. Haleluya. Okay. Let me welcome Bishop. You are warmly welcome. Now it's time for you.
Tunamkaribisha sasa mnenaji wa neno letu.
Yes, you are warmly welcome.
Karibu sana.
Let us hear from you a word of God.
Hebu tulisikilize neno la Bwana kutoka kwake.
Thank you.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Let us pray. Everybody rise on your feet.
Kila mmoja yuko safi. Kila mmoja yuko salama.
Please stand up on your feet. We want to pray.
Kila mmoja asimame kwa ajili ya kuomba sasa.
Our Father and our God,
Baba yetu na Mungu wetu,
we thank you for today.
tunakushukuru kwa ajili ya leo.
As we hear your word,
Tunapolisikia neno lako,
open our eyes.
fungua masikio yetu,
Speak to us today.
zungumza nasi leo,
Touch your people.
gusa watu wako,
Heal the sick.
waponye walio wagonjwa,
Deliver the oppressed.
shusha baraka zako,
Do what only you can do.
Fanya chochote ambacho unataka kufanya kwa ajili ya watu wako.
Take all the glory and the honor.
Utukufu ni kwako na heshima ni kwako.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
God bless you. Sit down.
Mungu awabariki. Kaeni chini.
I am happy to be here.
Nina furaha kuwa mahali hapa.
I want to talk to you quickly from the book of Luke chapter 5.
Nataka kusema nanyi kwa haraka kupitia kitabu cha Luka sura ya 5.
Luke chapter 5 from verse 1
Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza
down to verse 6. You can read.
Mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Request the Swahili Bible here.
You can read your Kiswahili version. Luke chapter 5 from verse 1.
We are looking in Luke. Tunaangalia kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Go ahead, read.
Neno la Mungu linasema, ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu,
So it was as the multiple pressed about him to hear the word of God,
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
that he stood by the lake of Gennesaret.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
I saw the two boats standing by the lake to the fishermen.
lakini wavuvi wametoka,
Those fishermen are moved from them were washing their nets.
wakuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja
Then he got into one of the boats,
ndicho chake Simoni,
which was Simon's one,
akamtaka akipeleke mbali kidogo,
and asked him to put it out a little
mbali na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
from the land, and he sat down and taught the multiples from the boat.
Hata alipokwisha kunena,
And when he had stopped,
Alimwambia Simoni,
He showed to Simon,
tweka mpaka kilindini,
launch out into the deep
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
and let down your nets for a catch.
Simoni akajibu akamwambia,
But Simon answered and said to him, Master,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
we have toiled all the night and caught nothing.
tusipate kitu,
Nevertheless,
lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
at your word will let down the net.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
And when they had done this, they caught a great number of fish,
nyavu zao zikaanza kukatika.
and their nets was breaking.
Hallelujah. Today I want to speak to us
Leo nataka kuzungumzia
on what I titled Jesus is the Answer.
kwamba unachokihitaji kwa Yesu ni jibu.
Jesus is the answer.
Yesu mwenyewe ndiyo jibu.
Jesus is the answer.
Yesu ni jibu.
The story we just read,
Historia yetu inazungumzia katika Luka
Jesus went to the lakeside
kwamba Yesu alivyoenda katika ile ziwa
and he saw a multitude of people gathered.
alikuta watu wengi wamekaa pale ziwani,
They wanted to hear the word of God.
walihitaji kulisikiliza neno la Mungu.
And Jesus, looking at the people,
Na Yesu alipowaona wale watu
decided to borrow a boat.
akaamua sasa kuomba kile chombo kilichokuwa na Simon Petro.
He needed a stage like this
Akahitaji kile chombo akifanye kama jukwaa hili hapa,
where he can stand to preach the word.
ambapo atasimama kwa ajili ya kuwahubiria makutano.
So he borrowed the boat of Simon Peter
Akawa ameomba kile chombo cha Simon Petro
and he began to preach to the people.
na akaanza sasa kufundisha yale makutano.
He began to preach to the people.
Akaanza kuwahubiria makutano
After the message,
na akawa anawapa ujumbe ya kwamba Yesu
Jesus, he looked at Peter.
akamwangalia Simon Petro akamwambia Petro
He said, Peter, cast your net
kwamba toa sasa nyavu zako
into the deep.
usitoe na usiweke tena kwenye ile ziwa.
And Peter began to complain.
Na Petro akakataa akasema siziweki tena nyavu.
Peter said, Master.
Akamwambia Bwana wangu, akamwambia Bwana wangu
He said, Master, all through the night
kwamba usiku mzima
we have labored.
tumekuwa mahali hapa,
All through the night
tumeweka usiku mzima hizi nyavu, tumepambana usiku mzima,
we have struggled. All through the night
kwamba usiku mzima
we have done everything
tumepambana kwa kila namna,
that we know how to do,
lakini hatukuona cha kufanya.
but we got nothing.
Tukapambana lakini hatukupata samaki yoyote.
They were frustrated.
Wakawa wamechoka, wakawa wamechoka
They were tired because they got nothing.
kwa sababu hawakupata kitu chochote.
After all the struggles.
Baada ya mapambano hayo yote,
And Jesus said to Peter,
sasa Yesu akaja akamtuliza Petro,
he said, I know your struggles.
akamwambia najua umepambana sana,
I know what you are going through.
ninajua unayoyapitia yote,
I know the hardship in your life.
ninajua maisha unayoyapitia katika maisha yako yote,
But if you can obey,
lakini utakapokubali
if only you can obey, throw the net into the deep,
kurudisha sasa zile nyavu katika ziwa, na utaona kitakachotokea.
and you will see what will happen. Peter said to him,
Petro akamwambia Yesu,
he said, I believe,
akamwambia ndiyo naamini,
so I will obey.
kwa hiyo nitafanya.
So Peter obeyed.
Nao sasa ndipo Petro akakubali kuzipeleka zile nyavu katika ziwa,
He threw the net in the deep.
akaziweka sasa zile nyavu katika ziwa la maji.
And the Bible said there was a miracle.
Na Biblia inatuambia kwamba ulikuwa muujiza, kwamba ulikuwa hapo muujiza, kwamba ulikuwa hapo muujiza.
There was a miracle. There was a miracle. I came to announce to you today.
Nimekuja leo kuwatangazia,
I don't know how you have struggled.
sijui mapambano yenu,
You have struggled in life,
sijui mapito yenu
in your family,
Katika familia zenu, mapambano yenu, katika biashara, mapito yenu, katika ndoa zenu, mnapambana,
You have struggled. In your business, you have struggled. In your marriage, you have struggled. In your education, you have struggled.
katika elimu zenu mnapambana.
Everything you do,
Kila jambo mnalolifanya
you find yourself struggling.
mnaendelea kupambana, kupambana, kupambana.
I come to announce to you today
Lakini leo nimekuja kuwatangazia ya kwamba Yesu
that Jesus is the answer.
ndiye jibu. Makofi mengi sana.
Jesus, Jesus is the answer
Ya kwamba Yesu, huyu Yesu ndiye jibu la mapambano yako.
to that your struggle.
Katika hayo mapambano yako, huyo Yesu ndiye jibu
Jesus is the answer to that your problem.
katika matatizo ulionayo.
Jesus is the answer to that your challenge.
Huyu Yesu ndiye jibu katika shida zako.
Jesus is the answer to that sickness.
Yesu Kristo ndiyo jibu katika magonjwa, katika magonjwa na vifo.
That sickness that has troubled your life.
Unapambana kila siku,
You have gone everywhere.
unaenda kote kote, unatafuta msaada, unaenda sehemu mbalimbali,
You have gone everywhere. You have visited different doctors.
unatembelea wadaktari mbalimbali,
You have gone to traditional worship,
umeenda kwenye waganga wa kienyeji wa kila namna,
but there is no solution.
lakini haupati suluhisho ya matatizo.
I come to tell you today,
Lakini leo nimekuja kukwambia
Jesus is the answer.
ya kwamba Yesu ndilo jibu,
If only you can believe.
ndiye wa pekee wa kumwamini,
If only you can believe,
ni mwenyewe wa pekee wa kumwamini.
Jesus will answer you today.
Yesu Kristo ni jibu, atakujibu leo.
He will answer you today.
Yesu anakujibu leo, atakujibu leo.
He will answer you today. Lift your hand and shout hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Shout hallelujah.
Haleluya, makutano,
Shout hallelujah.
semeni haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible said
Biblia inatuambia
Jesus entered the boat of Peter.
Yesu aliingia ndani ya chombo cha Petro.
When Jesus entered the boat of Peter,
Yesu alipoingia ndani ya kile chombo cha Petro,
the struggles of his life came to an end.
mapambano yote ya huyu Petro yakafikia mwisho, akapata suluhisho.
When Jesus entered the boat of Peter,
Yesu alipoingia ndani ya chombo cha Petro,
all the struggles,
yale tabu za Petro zote,
all the failure,
yale mapambano yote ya Petro,
all the disappointments,
yale kudharauliwa kwa Petro,
it came to an end.
akapata mwisho wake, akafikia mwisho.
Today, if you can believe,
Leo utakapoamini leo,
all things are possible.
oh, mambo yote yanawezekana.
If you can believe,
Ukiamini leo,
all things are possible.
kila jambo linawezekana.
Shout hallelujah.
Semeni haleluya.
When Jesus entered the boat of Peter,
Yesu alipoingia ndani ya kile chombo cha Petro,
the troubles of Peter came to an end.
shida zote za Petro zikaishia hapo.
I don't know who you are today.
Sijajua wewe mahali hapa leo,
I don't know what you are fighting with.
sijajua maamuzi yako leo,
I don't know what you are struggling with.
sijajua unayoyapitia wewe mahali hapa,
I don't know the battles of your life.
sijajua mapito yako katika maisha yako.
You are tired.
Umechoka,
You are frustrated.
umeshakata tamaa,
You want to give up.
umekosa tumaini katika maisha yako, umekata tamaa tayari.
I came to tell you today, don't give up.
Lakini leo nimekuja kukwambia usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. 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 Jesus will help you.
Yesu atakujibu, Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia.
Jesus will help you. Jesus will help you. Jesus will help you. Don't give up.
Usikate tamaa, Usikate tamaa,
Don't give
Don't give up.
usikate tamaa.
You can try again.
Unaweza kujaribu tena,
You can try again.
unaweza kujaribu tena, unaweza kujaribu tena.
You can try again. You can try again.
Una nafasi nyingine tena,
But as you try again,
na utakavyojaribu tena,
don't try by yourself.
usipambane mwenyewe tena.
Allow Jesus to be in the boat.
Umruhusu huyu Yesu kuingia ndani ya maisha yako.
If you try on your own,
Utakavyojaribu wewe mwenyewe, utarudi kushindwa tena.
you will still fail again. If you try on your own,
Ukijaribu wewe mwenyewe tena,
you will still struggle again.
utaendelea katika mapito yale yale tena.
But if you are Jesus in the boat,
Lakini ile Yesu aliyeingia ndani ya kile chombo cha Petro
he can give you a miracle.
ndiye anayeweza kukupa muujiza leo.
He can give you a miracle.
Anaweza kukupa muujiza leo.
Lift your hand and shout hallelujah.
Haleluya!
Lift your hand and shout hallelujah.
Nyosha mkono wako useme haleluya.
Come on, shout hallelujah.
Nyosha mkono wako useme haleluya.
Come on, shout hallelujah.
Punga mkono wako useme haleluya.
There are seasons in life.
Ipo dhambi katika maisha tunayoishi.
There are night seasons
Upo usiku, viko vipindi vya usiku,
and there are day seasons.
viko na vipindi vya mchana.
We have day and night.
Tuna usiku, tuna mchana.
The time of struggles,
Muda wa kupambana,
the time of difficulties,
muda wa shida na tabu,
the time of hardship
muda wa kupambana ni ule muda wa usiku.
is the night season of life. There are many of us here today.
Kuna watu mahali hapa leo
We are in the night season.
wako katika kipindi cha usiku,
Just like Peter.
kama Petro alivyokesha katika ile boti.
We are struggling all through the night.
Tunapambana sote mahali hapa usiku,
We are struggling all through the night.
tunakesha kupambana,
Struggling with sicknesses.
tunapambana na magonjwa,
Struggling with disease.
tunapambana na magonjwa,
Struggling with challenges.
tunapambana na matatizo,
Struggling with problems.
tunapambana na shida.
Some of them have a name.
Kwa hiyo liko jina leo,
Some don't have a name.
wengine hawalijui hili jina,
Different kinds of problems.
wakuliambia hili jina kulipelekea matatizo, hawalijui wengine.
But I came to tell you, when Jesus entered your boat,
Lakini leo nakuletea hili jina kwamba Yesu akiingia ndani ya maisha yako,
it doesn't matter the challenge.
hayo haijalishi una matatizo gani, haijalishi una shida zipi, haijalishi una matatizo yapi,
It doesn't matter the problem. It doesn't matter the challenge. It will come to an end.
atayafikisha mwisho, atayafikisha mwisho, atayafikisha mwisho, yatakwisha.
It will come to an end. It will come to an end. It will come to an end. Lift your hand and shout hallelujah.
Nyosha mikono useme haleluya.
I came to tell you
Nimekuja kukwambia
that the problem you are facing today,
ya kwamba shida inayotukuta leo
there is an answer.
liko jibu.
The challenge you are facing today,
Hiyo shida unayoiona leo
there is an answer.
liko jibu.
No matter how long it has been,
Haijalishi ni muda gani umeiona hiyo shida,
maybe for 1 year,
haijalishi hata kama ni kwa mwaka mmoja au miaka miwili, hata miaka 10,
maybe 2 years, maybe 10 years, the same challenge, the same problem.
hiyo tatizo, shida lile ile, Yesu akija kwenye maisha yako, hiyo shida itakwisha.
When Jesus comes in the boat, that problem will be over. Jesus Christ of Nazareth,
Yesu Kristo Mnazareti
He is the same yesterday.
yuko ni sawa na yule wa jana, ni yule yule wa leo, ni yule milele na milele.
He is the same today. He is the same forevermore. What he did yesterday,
Alichokifanya jana
he can do today.
anaweza kukifanya leo, anachokifanya leo anaweza kukifanya kesho,
What he is doing today, he can do tomorrow. What he did for your neighbor,
alichokifanya kwangu anaweza kukifanya kwako pia.
he can do for you also.
Only believe.
Just amini, la kwako tu ni kuamini huyu Yesu.
Only believe.
Cha kwako cha pekee ni kuamini.
Only believe.
Amini.
Only believe.
Amini tu utapona.
Allow Jesus to enter your boat.
Mruhusu huyu Yesu kuingia katika chombo chako, yani katika maisha yako.
The boat we are talking about
Kile chombo tunachozungumzia,
is your life.
chombo tunachokizungumzia ni maisha yako.
The boat we are talking about,
Hicho chombo, hiyo boti au ule mtumbwi tunaozungumzia ni maisha yako, ni maisha yako.
it is your life. Your life. That is the boat.
Hiyo ndiyo boti sasa, hiyo ndiyo mtumbwi, hicho ndicho chombo tunakisemea hapo.
If you allow Jesus, just like Simon,
Ukimruhusu huyu Yesu au kamkubalia kama Simoni alivyokubali,
he gave Jesus his boat
kama Simoni alivyokubali kumpa Yesu kile chombo
before the miracle could happen.
kabla ya ule muujiza hujatokea.
So you must first give your boat.
Kwa hiyo sasa unatakiwa maisha yako umpe,
You must first give your life.
umpe Yesu maisha yako,
Then the miracle will occur.
na ule muujiza utakuita, utakufuata.
If you are here today,
Ukikubali leo,
you have not given your life to Christ,
hautarudia tena kulia kwenye maisha yako.
you will live in struggle.
Utaishi sasa, usipokubali leo utaishi maisha ya taabu tena.
You will live with challenge.
Ukiendelea kutokubali utakaa katika matatizo yako.
The world is full of wickedness.
Mwenye matatizo, mwenye upungufu na madhaifu
This world we live
ni yule ambaye ataachwa.
is full of wickedness.
Yule mwenye udhaifu,
You cannot succeed on your own.
huwezi ukapambana na udhaifu wako mwenyewe,
It is not by power.
sio kwa nguvu zako,
It is not by might,
sio kwa sababu ya mapambano,
but by the Spirit of God.
lakini ni kwa Roho Mtakatifu.
You cannot journey alone.
Hauwezi ukatembea mwenyewe,
You cannot succeed alone.
hauwezi ukashinda wewe mwenyewe.
You need Jesus to hold your hands.
Unamhitaji Yesu kukushika mkono.
You need Jesus to hold your hands as you journey through life.
Unamhitaji Yesu kukushika mkono, utembee naye katika maisha yako.
You need Jesus to hold your hands so that you can succeed.
Unamhitaji Yesu akushike mkono ili uweze kufanikiwa.
Are you not tired?
Usipate tamaa.
Are you not tired
Je, haujachoka
of struggling on your own?
kupambana mwenyewe?
Are you not tired of trying to make it on your own?
Hujachoka kuendelea kupambana mwenyewe kila siku?
Are you not tired of trying to rise on your own?
Haujachoka kupambana mwenyewe, kujiinua mwenyewe kila siku?
Give Jesus a chance today.
Yesu amekupa nafasi leo.
Allow Jesus into your life.
Mkubali Yesu aingie kwenye maisha yako.
He will take away your struggle.
Atachukua matatizo yote, atachukua shida zote,
He will take away your shame. He will take away your failure.
atachukua udhaifu wote,
He will take away your disappointment.
atachukua kudharauliwa kote,
He will change your life.
atayabadilisha maisha yako,
He will change your life
atayabadilisha maisha yako
and give you a glorious destiny.
na atakupa utukufu milele yote.
Lift your hands and shout hallelujah.
Na unyosha mkono wako useme haleluya.
Lift your hands and shout hallelujah.
Nyosha mkono wako useme haleluya.
As I leave you today,
Ninavyoacha leo,
one word I leave with you
ninawaachia neno moja
is that don't move alone.
ya kwamba usitembee mwenyewe.
Bring Jesus into your boat.
Mhitaji Yesu ndani ya maisha yako.
Give Jesus your boat
Mpe Yesu chombo chako
so that that miracle can come.
ili kwamba huo muujiza ukujie,
So that that blessing can come.
ili zile baraka zikujilie
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu, asante Yesu.
In Jesus' mighty name. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
God bless you. In the name of Jesus Christ. Stand up on your feet, everybody.
Simama kila mmoja, simama juu kila mmoja.
God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you for hearing the word of God.
Asante kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu.
And I love you all.
Hapa tusimame.
Na ninawapenda nyote.
Simameni juu, tusimame juu.
Thank you, asante, barikiwe sana.
Tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Thank you, thank you, Father. Thank you, Bishop. Basi tunakwenda kulishukuru neno la Mungu. Naomba utulie mahali ulipo na ufunike macho. Mtakatifu Mwokozi Bwana Mungu wa uzima, uketie na uishie mahali pa juu, asante kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo tumejifunza mahali hapa. Tunakuinua Mfalme na kukubariki kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Ubarikiwe na utukuzwe Mfalme kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ni Bishop, umemtumia kama chombo, amesema maneno yako Bwana. Tukimpa Yesu maisha yetu leo, shida zetu zinaenda kuisha. Tukimpa Yesu maisha yetu leo, tutapata badiliko. Ni kiu na shauku ya kila mtu aliyoko mahali hapa akampokea Yesu leo. Karibu Yesu, ingie ndani ya mioyo ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya machache tukiamini, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Thank you, thank you, thank you, Bishop. May God bless you. Very thank you.
Amen, amen.
Hallelujah.